Kila Ijumaa itakiwa watu wapate biriani hapa, lakini naona ule uradi bado haujasimama. Waislamu, taaliki nitakayotoa kwa Sheikh Jafar, ile idadi tu ya kumsalia Mtume nitakutajieni, lakini mshajirishe hutuba kwa mtizamo. Hutuba imeuzungumzia ndoa, lakini ilikanya kina mama. Nafikiri zote ni waume za watu au ni kina baba sisi, na dini inatufaa kwa kupeana nasaha. Niongeze mawili. La mwanzo linasema hivi: mahma kana, wanawake wana udhaifu na Allah kuwapenda. Mimi mzungumzaji, imamu na nyinyi, Allah akatujalia sisi tuwe walimu wao wa kuwadifai na kuwatetea na kuwasaidia. Mwanamke ana siku zake, relax, kinyume
Nyingine siku zake.
tamam,
Mwanamke ana siku
siku zake
nyingine si zake, lakini mwanaume siku zote ni zake,
zile ambazo mwanamke
ni siku zake.
5, 7, 3 akili yake haiko sawa. Kipindi kile cha siku zake ana tabia ya kuelewa vitu vibaya. Unamweleza kitu katika mazingira mazuri, mara nyingine ya furaha, yeye anatafsiri vile anavyotaka yeye, na mara nyingine anaudhi. Na haya maudhi hayajaanza leo, yalimwanzia Mtume Muhammad, si mimi. Alisema, ma abadalani Allahu khairan min Khadija. Unajua si tuna ruhusa ya kuoa wake wanne, lakini unaweza ukabahatisha ukampata mke mmoja amefiti sehemu ya wanawake wanne, ndivyo sivyo? Na nafikiri kuna baadhi ya wanaume wataenda peponi kwa sababu ya kuoa sana. Yaani akiwa na wake wengi akaenda peponi, maana Mungu ataambia wewe jahanamu yako ilikuwa kule kule motoni, kule kule duniani, wewe nenda tu peponi. Wallahi, unaweza ukawa na wake wanne na ukaja kufanya itikafu msikitini. Wale wenye wake wawili, unaweza ukawa na wake wawili siku hiyo hiyo utakaoongeza mke watatu, ndivyo sivyo? Katika vitu ambavyo Allah ameviumba akavisifu ni wanawake. Inna min kaidikum inna kaidakunna, yani Allah kamuumba mwanamke na kamsifu. Muombe Mungu vile vitimbi visikukute, siku vikija juu utaomba ardhi ipasuke. Mtume aliishi na wake 9, siku moja wote vile vitimbi vikaja juu, akayumba, akataka kutetereka, Allah akaingia kati, na asingeingilia kati angeharibikiwa mtume wa Allah. Sasa mimi na wewe anaingilia nani? Man tazawwaja faqad hafadha shatra dini. Ukiwa umeoa una dini kamili, ukiwa hujaoa una dini nusu. Mnaionaje kanzu ya leo ndio ivaa Waislamu? Iko sawa eh? Sasa kanzu hii nije mkono mmoja nusu, suruali niliyovaa mguu mmoja nusu. Mnanielewa? Mtanisamehe. Kwa hiyo kama hujaoa una dini nusu, eleweki eleweki kidogo. Sasa kupitia muktadha huu, Mwanamke anakosea, anapokosea wewe itakiwa umcontrol, lakini nasaha ninaokupa, narudia kwa mdomo huu, usimkanye, usimpokee, usimseme, usimpige mke wako mbele ya watoto au mbele ya watu. Vile vitimbi vinaudhi, vinakutia unyonge, usimjie juu mbele ya watu. Mara nyingine umealika wageni ndani, akafanya yale mambo yao pale pale, ukabwata wema fulani wewe, mpaka wageni akwambia muache shekhe, muache. Ni makosa katika haki sita za mwanamke, usimkanye mbele za watu ama usimpige mbele za watoto. Wanachuoni wanasema japo mtoto wako ana miaka 2 ukampiga mamake mbele yake, huyu mtoto hasahau hiyo action mpaka anaingia kaburini. Na wewe ushafanya, shamtoa mbele akili mbele za watoto, una hata akili wewe, mjinga kweli kweli, tena mbele ya wafanyakazi mara nyingine. Hii kosa kubwa. Usithubutu. Kama umehamaki na amekosea, mwambie hivi, mama fulani, njoo kidogo ndani tuongee, na wala usimwite kwa ukali, njoo, yeah, njoo kidogo mke wangu, kuna kitu nikwambie kidogo. Hapo ushakasirika, kuna kitu kikubwa sana unatengeneza. Kulikuwa kuna kongamano la kidini siku hizo, muhadhara aliokuwepo mbele akatoa fursa, akasema hebu kila mmoja aje achangie Uislamu wake. Mtu mmoja akapita mbele, wanawake na wanaume. Mtu mmoja akasema, shekhe, mimi nimeenda Maka na Madina kama Jafari, nimerudi juzi, alafu juzi nilitoa mchango msikiti fulani, mimi napenda kusaidia. Mimi bwana, kama kuna mtu atanizuia kwenda peponi, mke wangu. Na vile anavyosema mke wake yuko pale, yaani ukiona sijaenda paradise, shekhe, mke wangu, hata hizi sadaka ninazozitoa ananuna. Nikienda kwenye itikafu anaambia anaenda kuongeza mke. Mke akaamka akawa anakuja mbele, anasema kama wewe umemwaga mboga, sasa mimi namwaga ugali. Usiseme mbele za watu. La pili, wewe kama baba, unajua maana ya zawaji? Zawaji ni kuchanganyika damu ya huyu na huyu kuwa mwili mmoja, jambo lenu liwe moja, mambo yenu yote. Ndio maana mmoja akiwa ndani akivua nguo mwingine hashangai. Kwa hiyo ni makosa mke wako kumwachia achia peke yake. Yuko wapi mke? Mke wangu kaenda harusini, nenda naye, usimwachie. Mke wangu kaenda sokoni, nenda naye, usimwachie. Ndio maana hata mwanamke hija haendi peke yake, hakuna habari hizo. Mwanamke masaa 24 kusafiri pahala peke yake mwiko, na Ibilisi anatumia fursa ndogo tu. Mnamkumbuka mzee Adam, anaambiwa na Mola wake, uskun anta wa zawjuka aljanna, lakini wakula minha ragadan haythu shi'tuma wala taqraba hadhihi shajara fatakuna. Hiyo fatakuna ni mfano, si yeye peke yake, fatakuna min adh-dhalimin, wewe na mkeo msile mti. Unajua walisemaje? Kwa heshima uliotupa tule mti una nini? Ibilisi akaja, tuleni mti huo, nenda zako, situponze. Mke wangu unasemaje? Na mimi nasema hivyo, waende zao. Mzee Adam pale peponi akapata dharura, na mimi naulizaga sijui alienda wapi peponi, alizunguka mzee, akamwacha mkewe peke yake. Alivyomwacha mkewe peke yake, nyoka, wanasema nyoka ni mnyama ana ushawishi na ana akili ya mbali.
Akamfuata Mama Eva, akamfuata Saida Hawa, akachuma ile matunda akawa tayari, ambia kuleni, mtajua siri nyingi za Mungu, mtajua hivi hivi. Akashawishika Saida Hawa. Alipokuja anamwambia mumewe, kula basi, atakunirudisha mimi, hebu tuonje kidogo. Wakala. Ina maana huyu nyoka hakupata fursa au Ibilisi ya kumshawishi mabaya Saida Hawa ile kipindi wako pamoja na nani? Narudia tena, wewe uliotongozewa mkeo, wewe uliosalitiwa, wewe wewe usaliti haujatokea kile kipindi uko na, lakini kila siku mimi naenda Unguja, nenda mke wangu, mimi naenda Mombasa, hewala, mimi naenda Ulaya, hewala, mimi naenda sokoni, hewala, mimi nataka kufanya kazi, hewala. Hapo ndo uliposalitiwa. Tuko msikitini, mimi na wewe, nani mke wake sasa hivi yuko nyumbani kwake, anajua yuko kwenye ulinzi wake. Niseme kwa maneno mapana, mamako ni mpenzi, babako ni mpenzi. Katika masala ya mke na mume, hata mamako usimwamini. Kwanza mwanamke kwa mwanamke mwenzie anaharibika mapema kuliko hata kwa mwanaume, kama hujui. Mkeo akikaa na mfanyakazi anaharibika haraka sana kuliko akiwa na mwanaume, anaweza akasalimika. Wanawake wa kusimamiwa, si tunafeli wapi? Yuko mwanamke wa Kibani Israeli, siwezi kumtolea kisa chake, lakini huyu mwanamke mpaka hivi sasa yuko barzakh, anapata tabu. Alikuwa ni mwanamke wa shekhe mcha Mungu kweli kweli, lakini siku moja wanasema huyu mja alipelekwa barzakh, mume shekhe, na akarushwa duniani, alienda kuonyeshwa adhabu za mkewe. Mke alimwambia mume wangu, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, mi kila ninapokwenda unanionya, kila ninaporudi unanionya. Siku moja tu nakuambia niende kwenye ngoma ya jirani, kwa sababu ukafanya hivi hivi, ukaniambia sawa, nenda, lakini Mungu hapendi, usichelewe mke wangu. Kule kule roho yangu imeenda kutoka, wewe ndio umeniharibia maisha yangu. Kwa hiyo sio kila kitu mwanamke nataka hivi, haya nenda, hilo halipo, mtapoteza wake zenu. Sisi tunafanya rukia, sisi tunafanya rukia. Bora Sheikh Othman Michael rukia yake anayofanya anaishi na wake zake hapo hapo na familia yake, lakini kuna mwingine rukia yake kaeka kilinge huko na mke wako, nenda ukasomewe, anakutana na mwalimu peke yao. Ma khalaa rajulun wa mraa illa wa fihima shaitan. Mke na mume hawakai pamoja, katikati yao shetani. Mwalimu, daktari katika society ni watu wanaaminiwa sana. Watu wengine wakiwaona mashehe wanaona kama malaika vile. Hata shekhe usimpelekee mke wako, unampelekea shekhe mke wako kama nani? Masahaba kwa masahaba walikuwa hawaoneshani wake zao, labda mtume peke yake, liannahu amlikukum liirbihi. Kwa hiyo mkeo usimwache, anaenda hospitalini nenda naye, anaenda kliniki nenda naye. Zinaa inakithirika, lakini na sisi kina baba tunaichangia. Kwa hiyo ndio urujula, arrijal qawwamuna ala nisa. Na niliposema wanawake inatakiwa wawe na kwao kwa waume zao, kuna sifa kama 15 wakiwa nazo hawana kwao. Kuna sifa ya mwanzo, kamwambia mkeo aiache atharthara, sifa ya kuongea sana, maneno mengi ya hovyo. Sifa ya pili, ashadaka, akiongea anabadilisha mdomo na kuongea mambo ya watu, kuwachafua watu. Sifa ya tatu, atharthar, ashadaka, almutafahik, sifa ya kuongea na majivuno kwenye maneno.
Sifa ya tatu, sifa ya nne, al-annana, wanawake wavivu. Katika sheria za kutafuta mchumba wanasema umuoe binti ambaye yuko tayari kujifunza na kubadilika. Pili, yuko tayari kuwaheshimu wazazi wako. Tatu, awe anajua kazi za mikono yake. Wanawake wana kazi zao, mara kasuka ukili, mara kasuka mashuka, mara kafuma hichi, mara kapika chapati, sambusa. Ukimuoa mwanamke asiyojua kazi za mikono yake, huyu mzigo, hata kazi za mwili wake zitamshinda. Anna atyaba tibe alma, manukato mazuri ni maji. Mwanamke mmoja alimwambia, ile tumtaja kwenye khutba, aliambiwa na mama yake, chunga pua ya mume wako na jicho lake, wala yashumanna minki illa atyaba rihi, mumeo asinuse ila harufu yako nzuri. Kuna baadhi ya watu mke wake ananuka jasho, inaua moyo. Ajue kazi za mikono yake, lakini asiwe mvivu. Sifa ya nne, sifa ya tano, alhannana. Hii alhannana umetaka mwenyewe saa nyingine. Hiyo alhannana wanawachuoni wenyewe wanashika kichwa, yaani kama una mke huo kiama. Wanasema hiya tahina kulla hin, ulimkuta si mwali. Ukimuuliza sababu, ambia tuliendesha baskeli zamani ikawa mtihani kidogo, sinakuaga hiyo. Au aliolewa zamani akafiwa na mume. Sasa ukimshika hivi, ambia fulani alikuwa akinishika hivi. Wewe unashikaje wewe babu mshambani? Tahina kulla hin. Akipata watoto wa mume wa zamani wana mapenzi tofauti, wa mume wa sasa hivi wana mapenzi tofauti. Alhanana au wanaachwa sana hawa, maanake kila ukifanya hivi mwenzio alikuwa akifanya sio hivyo, umpe kitu maskini ndio ushajilinda. Mke wangu shika hii hela, ambia ndio umenipa nini wewe, kweli maskini wewe, mume wangu alikuwa akinipa hivi. Umpeleke pahala kutafuta nguo, wewe kwa wiki mara moja, mwenzio kila siku, si tunaenda out na hivi. Sasa mwisho unachoka, bibie yaishe, mimi nitaka fadhila za mjane tu. Sasa anaachwa, anaenda sehemu nyingine, anaolewa, anaachwa kila siku, tayari ashaolewa mara 20. Hapo yeye anahesabu ana bahati ya ndoa, si kweli mkosi. Sawa eh? Wa mwisho mmoja tu katika wengi ni mwanamke anaitwa Al-Ahira. Wanasema la taruddu yadi lamis. Ni mwanamke ambaye akiambia anageuka, akiambia anakwenda, huyo hakufai. Na wa mwisho kabisa aliosimuliwa ndani ya Qur'ani anaitwa Annashiza allati takhafu nushuzahum. Huyu ndio hotuba yetu. Wanawachuoni wanasema mwanamke nashiza anafaa kuachwa, ni mwanamke ambaye ameshatoka kwenye toa ya mumewe. Ukimwambia mama fulani naenda kutoa hotuba takwa hii, nikukute hapo, unamkuta kashatoka. Ruksa na kuombea kule, mimi naenda kwa mama fulani, we kama hutaki mimi nishaondoka, mimi nakwambia nitaenda hii harusi usiende, nitaenda mimi nakwambia naenda, na anaenda kweli. Na sasa hivi ukirudi nyumbani umeelewa Ijumaa hii na milango kafunga, unaanza kuuliza mama fulani hayupo, jirani wakukuambia kwani hajakuanza ustazi? Sasa wewe kuficha aibu asema yuko humu humu, haendani mbali, lakini roho inatokota, huyu kama mjanja mjanja, wewe na mvua hiyo mkute hayupo, si mtihani huu. Anarudi saa 4 za usiku, hapo simu imezima. Haya, ulikuwa wapi? Nilienda tu hapo, nilikuwa kwa bibi. Wewe ulikuwa kwa bibi yako? Anashi za mwanamke mbaya. Nilikuwa na ndugu yangu wa karibu, akhul li, alinisikitisha sana. Alioa mke wake huyo nyoku kwa bua kwa bua, wakaenda vijijini. Yule mke wake akamwambia, naomba nikamsalimie bibi. Akamwambia hapana, twende wote. Ah bwana, mimi nataka niende peke yangu, tukifika tuongee. Akamwambia hamna shida, bibi yako bibi yangu. Ambia tusifanyane watumwa sasa, wewe niachie. Akamwambia basi sikuruhusu, basi naenda mwenyewe.
Akamwambia haya basi nakuruhusu nenda. Alipoenda karudi saa 6 za usiku. Yule bwana roho ilimwenda mbio, simu haipatikani saa 6. Alafu wanawake walikuwa hawana haya baadhi, kaenda na kitoto kidogo kinanyonya mgongoni. Aliporudi saa 6 za usiku akamwambia, umetoka wapi mke wangu, roho inanidunda. Akamwambia, baba fulani, kabla hujanioa ulinikuta wajanja washawahi. Ni hilo shinikizo tu la bibi yangu niolewe na wewe, lakini kuna mtu nampenda sana. Sasa tulienda kichakani kukutana, tulipofika kule tukakumbatiana, tukalia tukakulani we, tukasema hasidi mkubwa we, tulilia lo. Naona mitihani ruksa hizi Waislamu, inshallah tukome hapa. Nimesema jambo moja kwa jadhba kwenye Ijumaa kwamba inshallah tusubiri na sisi Ijumaa ijayo, sio Ijumaa ijayo. Ijumaa hii niko na hutuba kule mjini inshallah, tena mbili mfululizo, ambayo Ramadhani waliniomba nikawakatalia kwa sababu ya hapa, kwa sababu ya heshima ya Sheikh Juma na Sheikh Suleiman. Lakini inshallah kheri, Mwenyezi Mungu akitupa fursa tena tutakuja kwa mara nyingine inshallah. Lakini nikija nitaanzia pale pale, nikija nitataja wababa 20 wabaya, wababa 20 wabaya, lakini humu watakuwa hawamo.